Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu tena jioni ya leo kwenye taarifa ya habari kutoka SQF TV. Matangazo yetu yanakufikia moja kwa moja popote pale ulipo kutoka studio zetu zilizopo hapa jijini Arusha, Tanzania. Msomaji wako ni mimi Pantaleo Lugwisha, twende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua tume huru ya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani yaliyotokea wakati wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025 katika hafla iliyofanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma leo Alhamisi Novemba 20, 2025. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Rais Samia amesema tukio la uvunjifu wa amani halikutarajiwa nchini kutokana na historia ya muda mrefu ya utulivu wa kisiasa na usalama ambayo Tanzania imejijengea tangu uhuru.
Ni tume tunaitarajia ikatuangalizie sababu hasa iliyoleta kadhia ile. Sababu hasa ni nini? Kiini cha tatizo ni nini? Lakini jambo lile lilipotokea, vijana waliingizwa barabarani kudai haki. Tunataka kujua haki gani ambayo vijana hawa wameikosa, na kwa umoja wao waliingia barabarani kuidai haki hiyo. Purpose ya wale vijana kuingia ni haki gani, ili tuweze kuifanyia kazi na wapate haki yao. Lakini jengine, tunapofanya hii kazi, hebu twende tukaangalie matamshi ya vyama vya upinzani, wale waliokuwa wakisema lazima kiwake, hapakaliki, lazima aondoke, lazima kiwe hiki, uchaguzi hautafanyika. Kitu gani hasa kilichowaletea kufanya vile? Lakini katika kufanya hivyo tuangalie uhusiano wa hicho chama na tume yetu ya uchaguzi. Uhusiano wao ulikuwaje katika kipindi hicho mpaka ikawapelekea waseme maneno yale. Lakini jingine tuangalie role bali ya vyama vya siasa vilivyoingia kwenye huo mgogoro, NGO zetu za ndani na za nje. Tunaambiwa kwamba vijana wale walioingia kudai haki walilipwa fedha kwanza ndio wakaingia barabarani, na wengi wao waliingia barabarani kuendana na hizo fedha walizopewa. Je, fedha zilitoka wapi? Zilitoka wapi? Kwa hiyo haya tukaangalie NGO za ndani na nje wamechangia nini kwenye mambo haya. Lakini niseme hata kama kulikuwa na changamoto baina ya tume na vyama vya siasa, msajili na vyama vya siasa, serikali na vyama vya siasa, je, hakukuwa na njia nyingine nzuri zaidi? Njia ilikuwa ni ile moja peke yake ya kuingia, kuchoma nchi, kuchafua nchi, kusababisha vifo kwa wananchi. Hakukuwa na njia nyingine ya kurekebisha hizo kasoro? Hebu twendeni tukaangalie pia. Lakini tukaangalie sasa, jambo limetokea, watu wameingia barabarani, vurugu zile, na kilichokuwa kinaimbwa ni kwamba kama kilivyokuwa Madagascar itakuwa hapa pia. Sasa tukaangalie njia zilizochukuliwa kukabiliana na lile vurugu na zenyewe, na ndio maana hapa ndani kuna mstaafu jeshi, mstaafu polisi, mstaafu mwingine. Kwa hiyo twendeni tukaangalieni njia zilizochukuliwa zilikuwaje.
Nyumba moja yenye vyumba vya kuishi na maduka imeungua na kusababisha mali mbalimbali zilizokuwemo ndani kuteketea katika tukio lililotokea maeneo ya maduka ya mnara wa Vodacom, manispaa ya Shinyanga. Tukio hilo limezua taharuki na kusababisha vurugu baada ya wananchi kulishambulia gari la polisi la zimamoto na uokoaji wakidai kuwa limechelewa kufika eneo la tukio. Moto huo umezuka Novemba 19, 2025 kwa madai ya kutokea kwa hitilafu ya umeme, ambapo mmoja wa wapangaji aliyefahamika kwa jina la Hidaya Selemani amesema aliwasha taa na kuona zinapiga shoti na muda mfupi baadaye akaona moto ukilipuka Kwenye chumba cha jirani.
Kwa majina naitwa Hidaya Nasibu Selemani, ni mhanga wa hili janga la moto. Yaani huu moto mimi chanzo sikujua ni nini, kwa sababu nilikuwa nimekaa tu hapo sebleni, naingia chumbani sasa kuwasha taa, nikaona taa ikawa inapiga shoti. Baada ya hapo nikawa nimeona moto, nikazima haraka haraka, nikatoka nje. Nilipotoka nje, kutoka nje ndo nakutana na moshi umetanda chumba cha jirani yangu hapo. Hivyo nikawa tu nimetoka, nikawaita watoto watoke ndani, na mume wangu alikuwa hapo, nikamuita, jamani tokeni moto. Nikatoka nje nikaanza kupiga kelele huku nje, nikaita watu, jamani njoo mtusaidie moto huku kwetu moto. Watu ndo wakawa wamekuja. Mimi nikawa nimetoka tu na watoto, sikuingia tu mle na moto mle ndani kwangu moto ukawa umesha nani, kwa sababu kile chumba kilichokuwa kinafuata kilikuwa kina magodoro. Kwa hiyo vitu vyote vikawa vimeteketea hivyo. Wakawa wamefanikiwa tu kuokoa labda hivi vyumba vya nje huko, lakini mimi upande wangu kule vitu vyote vimeteketea kule.
Jina naitwa Bebi Bakari Muhamedi. Nyumba iliyoteketea na moto ni ya babangu mdogo. Nimepigiwa simu, mimi naishi Ndalo Pongoji. Nikawa nimetoka kule, nikawa nimefika pale fire kuomba usafiri wa kuja kuzima moto. Gari ikawa inasumbua kuwaka, baadaye ikawaka ikarudi. Wananchi wamejitetea kuokoa vitu vingi na vitu vingi vimeungua. Lakini nashukuru wananchi wote wamejitahidi sana kuokoa vitu na kuzima moto.
Mwagiza mkurugenzi mtendaji pamoja na timu yake waweze kusaidiana na wenzetu wa jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto ili kutembelea familia ambazo zimeathirika ili kuanza kutoa msaada wa kibinadamu, lakini pia na kufanya uchambuzi ili kupata taarifa uhakika ya madhara ambayo yamejitokeza, lakini hasa kipekee wenzetu wa vyombo kuweza kutusaidia kujua chanzo cha moto huu ni nini.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tuko hapa sehemu ya tukio ambapo kuna maduka kadhaa pamoja na nyumba pia ya kuishi wananchi vimeweza kuteketea kwa moto. Taarifa tulizipata kwenye majira ya saa 12 kasorobo. Nipende kuwashukuru sana wananchi wote, vijana, wanawake kwa wazee, ambao wamehusika sana katika jukumu hili la kuweza kujitolea kuweza kuzima moto huu. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga niko na walio chini yangu, la kwanza kutoa pole, lakini la pili kuhakikisha tunaweka ulinzi hapa masaa 24 kama ambavyo umeona. Askari hawatatoka kwa sababu ya kulinda usalama wa raia na mali zao, lakini hasa vifaa ambavyo vimeweza kuokolewa.
Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Baraka Melami mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa kitongoji cha Juhudi, kijiji cha Olevorosi, kata ya Kimanyaki, wilayani Arumeru mkoani Arusha, amekatwa uume wake na mkewe aliyejulikana kwa jina la Ana Melami mwenye umri wa miaka 30 usiku wa kuamkia tarehe 19 saa 7 usiku. Akisimulia kisa hicho, Baraka amesema kuwa jana usiku mke wake alimsogelea kitandani akijua anataka kufanya tendo la ndoa, lakini baada ya Baraka kupata hisia, mkewe alishika kisu na kukata sehemu hiyo ya siri na kuiondoa kabisa, kisha kuitupa chini ya uvungu wa kitanda.
Naitwa Baraka Melami Senei.
Nini ambacho kimekupata?
Kilichonipata jana ilikuwa saa 6:30 kuelekea saa 7 usiku. Nililala na mke wangu bila shida yoyote, hatuna vita naye. Sasa tukajifunika kwenye blanketi. Usiku muda saa 7 akaanza kunitomaza. Ilivyosimama akaishika kisu akaikatia chini yote. Ndipo tukaendelea kupambana naye usiku, akanifunika na blanketi ile kubwa tanifomu, akaanza kuninyongea huko ndani. Nikapambana naye wakati ananinyonga. Basi nikamgusa mzimani, nikatoka naye nje, nilikuwa ananinyonga tu. Ndio hiyo sasa nikawa nalia, watu wakaja akanisaidia. Akawa mwingine anaitwa Ale mwenyewe akanisaidia, ndio akanisaidia hapo, ndio akanitoa akaita watu. Ndio akanisaidia akaniokoa akanileta hadi hospitalini. Alikata yote chini na akatupa kwenye ufunguni. Yeye akaendelea kuninyonga hapo kitandani.
Hamna ugomvi wote, hakuna shida yote, tunafanya kazi ya kuuza hapo dukani, hakuna mtu anayemlalamikia mwingine. Tukalala wawili vizuri, hakuna mtu mwenye shida. Ndio sasa akaja akanikata.
Na huo usiku hauishi na watoto wako ama mna watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja lakini siishi naye kwa sababu kitanda ni moja na kuna kitanda ingine kule dukani. Kwa hiyo hatuwezi lala na mtoto na mama huku kitanda moja. Kwa hiyo yeye akitaka kuja kukaga na mimi anamwacha mtoto anakuja huku napalala. Yaani mchana yote tulikuwa hakuna shida. Mchana nzima alikuwa anachimba choo hapo, tukamaliza tukasafisha. Tukaendelea na maisha ingine ya kupambana hapo nyumbani, tukauza mpaka jioni, tukafunga kazi ya usiku. Akaja tukalala, tukaendelea kulala. Akaja tu usiku, ndio hiyo usiku nakwambia amekuja akanishikashika. Kumbe alikuwa ana kisu, akanifyeka yote akatupia chini. Baada ya kukata na kutupa, akachukua ile blanketi akanilalia tumboni. Kwa hiyo mimi nahangaika wakati ananinyonga huku, damu ikamwagika yote, mpaka damu haitoki, ananinyonga tuko ndani. Ndio ile sasa tukaparakana na yeye baada ya kupata pumzi, si alikuwa amenizuilia huku mdomoni na hiyo blanketi. Ndio hiyo sasa nikatoka nje na yeye huko nje tu nikawa ananinyonga.
Baada ya hapo sasa ulivyopelekwa hospitali, yule mwanamke yeye alienda wapi ambaye ni mke wako?
Huyo mwanamke alijekiti amezimika, tukaletwa na yeye hadi huku hospitalini, lakini ndugu zangu alimrudisha nyumbani kwenda kumfungia kwa nyumbani kwa sababu naye anataka kujiua. Sababu alikuwa anasema anakuua wakati ananinyonga kwenye blanketi na kuua, halafu na mimi naenda kunywa sumu. Ndio.
Jana ametokeza kwenye saa 6 usiku, mtoto wangu mkubwa ya kijana wangu mkubwa akalia kijana ndani mpaka mtoto wangu mkubwa akakimbia mpaka hapa akalia. Mimi ndio nakuja kusema bibi, kijana amekufa ndani. Akakimbia na hiyo mtoto wangu, akakuta kijana wawili amenyanyua kijana akaleta nje kwenye kumu ambao iko damu hapa hapa. Kijana wangu akasema, mama, hiyo pepo ambao umelazimisha kuleta amekuja kumuua mimi, amemuua anaacha mimi duniani. Mimi ndio nakuambia ni kweli. Akalia akalia mpaka watu wakajaa.
Amemfanyaje huyo kijana wako?
Amekata chini ya siri, amekata chini ya siri.
Amekata katiba.
Sasa akalia mpaka
Alivyokata sasa huyo binti akafa. Yaani imekuwaje mpaka akamkata? Walianzaje?
amefanya kama mtu ambaye unaenda kumpa mapenzi. Ikisha kwenda kitandani, akamwambia haya, mke wangu amekuja. Akapambasa akapambasa. Saa ya mwisho akageuka tu kidogo, akakalia kifuani kabla mwanaume hajaamuka kulala naye. Ikishaamuka kukalia kifuani, mmoja tu akakata chwa, ijakata mara mbili. Kijana akalia, meweka redio sana, sauti ya redio sana, mpaka ile mtoto wangu akasikia ile mali yangu.
Serikali kupitia Wizara ya Afya imedhamiria kuendelea kufungua milango zaidi ya uwekezaji wa viwanda vya dawa na vifaa tiba nchini ili kuongeza uzalishaji wa bidhaa za afya na kupanua soko ndani na nje ya Tanzania. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa Novemba 19, 2025 jijini Dodoma alipokutana na viongozi wa taasisi ya Shandong Hoyung Medical Technology Group kutoka China waliowasilisha dhamira ya kuwekeza kiwanda cha dawa na vifaa tiba nchini.
Maelekezo yangu ni kwamba tumeshakubaliana hapa, hawa wawekezaji kama kweli wamedhamiria kuwekeza dola milioni 500, serikali haiwezi hata kidogo kuacha mradi wa namna hii, na ndio kilio cha serikali. Mheshimiwa Rais maelekezo yake anataka viwanda vya dawa na vifaa tiba. Tutapima seriousness yao kupitia proposal watakayoileta, lakini leo mwende mkakae, na ikiwezekana wasiondoke leo leo, tumalize jambo hili, hata kama ni saa 10 za usiku, mjadiliane kuhusu hili la uwekezaji wa viwanda, tumalize leo leo.
Katibu mkuu asubuhi utaniletea barua hapa. Sawa. Mijadala ilikuwa 1 2 3, na hawa wakiondoka hapa waondoke na guarantee, provisional guarantee ya kuonyesha kwamba serikali imedhamiria kufanya nao biashara. Lakini pili, mtawapa uwezo wetu kama serikali. Tunahitaji pengine madawa ya kiwango gani, vifaa tiba vya kiwango gani. Kama watajicommit kwenye kupitia proposal yao, tutakubaliana sasa guarantee yenyewe. Lakini kwa sasa tutawapa provisional guarantee kwamba tuko tayari kama serikali kununua dawa kwao. Mambo ya kesho, kesho kutwa mimi sitaki. Kama tunaweza tukamaliza leo, tunamaliza leo leo. Nadhani katibu mkuu tumeelewana. Kwa sababu maelekezo ni kwamba watu wanakuwa frustrated wakija hapo. Uwekezaji huu utatusaidia kupunguza hata marushwa hayo kwenye matenda. So najua kinachoendelea huko. Itatusaidia sana. Nadhani katibu mkuu amenielewa bana. Ili kupambana na hayo, wawekezaji hawa ni lazima tuwakaribishe. Mheshimiwa Rais anataka kuona viwanda vya wadau, na hatuwezi hata kidogo wakati wangu tukaruhusu kupoteza nafasi ambayo tunaweza tukaipata. Nafasi kama hii imekuja, huyu anaweza kwenda Uganda akapewa ardhi, akaenda Rwanda kule wakamharakisha, watamkimbilia haraka sana. Sasa sisi lazima tuanze sasa hivi. Kwa hiyo maelekezo yangu hayo, famasia mkuu, mwende mkakae leo, msiondoke ofisini mpaka mmekubaliana leo leo, hata kama mtamaliza vikao saa 10. Katibu mkuu nadhani unisikie. Asubuhi nikija hapa asubuhi nitakapoingia nikute barua hapa, maelezo hatua mliofikia na namna mlivyokubaliana. Hakuna sababu ya kuchelewa, lakini lazima wafanye pia commitment. Nadhani unisikie. Kama kweli sisi tunakwenda kutoa provisional guarantee, wao lazima wafanye commitment. Lini watakuwa tayari kuwekeza? Kama changamoto itakuwa ni ardhi, sisi wenyewe lazima tujitume, mtoke hapo mwende mkafuatilie, hakikisha wamepata ardhi wanayoitaka, kwa sababu ardhi tunayo chungu mzima. Wakikosa kibao wapelekeni Rufiji. Hata Dodoma hapa ardhi imejaa. Wanapokwenda kuwekeza, halmashauri zitakwenda kunufaika, serikali itakwenda kunufaika kupitia kodi mbalimbali. Sasa maelekezo na kile kiwanda cha Arusha kiende kikafunguliwe. Mtajua mtakavyofanya, lakini katibu mkuu, moja ya kazi kubwa ambayo nataka mkaifanye ni kuhakikisha kiwanda kile cha Arusha kimefanyiwa kazi na kimefunguliwa mara moja. Ndio maelekezo Mheshimiwa Rais amenielekeza. Watu wasiwe frustrated wanapokuja kutaka kuwekeza kwenye wizara hii. Ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tunataka viwanda vya kutosha, tunataka viwanda vingi. Kila ambaye yuko tayari kuja kujenga viwanda tumsaidie aweze kufanikisha. Tukiwapata Watanzania wengi itakuwa vizuri zaidi. Wakija wageni pia tutawapokea na tutawawezesha na tutawasaidia.
Serikali ya wilaya ya Musoma imewataka wavuvi na wafanyabiashara wa samaki kuanzisha uvuvi wa vizimba utakaosaidia ongezeko la samaki katika wilaya hiyo na kurejesha shughuli za viwanda vya samaki vilivyofungwa kutokana na ukosefu wa samaki.
Siku za nyuma huko tulikuwa tunavua tunapata mavuno mengi, lakini kwa sasa hivi samaki hawapatikani.
Tunalipokea kwa mikono miwili, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha vizimba, awali uvuvi wa vizimba awamu ya pili kwa Musoma vijijini.
Kizimba kimoja unaweza kupata faida kubwa kuliko wale wanaovua uvuvi wa kwenda ziwani na kurudi. Kwa mfano, unaweza kuvumilia kizimba ukatengeneza kwa muda wa miezi 6, ukavuna ukapata kipato kikubwa kuliko uvuvi wa kawaida huu tuliokuwa tumeuzoea kila siku.
Kwa wale walionufaika, ukikaa nao ukiwasikiliza, wanakuambia hii ni zaidi ya dhahabu. Samaki hii biashara, kwa sababu la kwanza, uhakika wa masoko upo. La pili, mahitaji ya samaki ni makubwa kuliko uwezo wa kuzalisha. Sasa hiyo ukiona, maana yake nafasi na fursa ya kuhakikisha tunafanya biashara na tunafuga, tunavua, tunafanya uvuvi wa kisasa, fursa hiyo ni kubwa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatamatisha mkusanyiko wa habari tulizokuandalia katika siku ya leo. Kwa taarifa nyingine ya habari, ungana nasi kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya kila mtu aliyeshiriki kufanikisha matangazo haya yanakufikia vizuri, jina langu ni Pantaleo Rugwisha, nikutakie siku njema.